Mashirika gosi ya Haki Africa, Kilifi Social Justice Center, S4J, funamba kukala serikali idime kuunguza bidhaa, bei ya bidhaa ambazo mwananchi anatumia. Sukari gali, muunga ugali, unga ugali, mafuaga gali, maziaga gali, kudatsoka nzala ende falaga. Kwa hivyo serikali ingile kati iunguze gharama za maisha. Lower food prices, lower food prices, lower food prices.
We are very disturbed by the sharply rising cost of living in Kenya.
We are aware that the government requires resources to run, but at any point, mwananchi must come first. Thus this call.
As local organizations, we are committed to ensuring that Kenyans are accorded their constitutional rights, and to this end, we will continue with this mass action until our voices are heard. People power!
Tumeona hii njaa imesababisha wizi, imesababisha maovu, imesababisha depression. Hata tumeona mmoja kati ya polisi wiki iliyopita waliweza kujitoa uhai wao ili mradi kwa sababu walikuwa wanakuwa na msongamano wa mawazo ya kimaisha kwa hali tete iliyoko.
Sisi kama Wakenya tunakufa na njaa. Katiba katika kipengele cha 43 kimemhakikishia kila Mkenya haki ya kuishi pasina njaa. Lakini tunayoona kila kukicha, njaa inazidi kuongezeka katika jamii na wananchi wanashindwa kujikimu kimaisha. Ndio kwa maana tumeweza kufika hapa na tunataka serikali iondolee mbali kwa muda swala la VAT na vile vile pay as you earn, kwa sababu tuweze kumpa mwananchi nafuu, aweze kulisha familia yake, aweze kulisha watoto wake.